Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bana, mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala, lakini baada ya mwanadada Tanzania Sweetheart, hapa tunamzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu bana, kuweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye amerudiana na bwana mkubwa Whozu na kusema kwamba kiukweli bado hajaweka wazi juu ya yeye na Whozu kurudiana, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa wawili hawa inasadikika na kuelezwa kwamba bado hawapo katika mahusiano mazuri, licha ya kuwa na maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa wamerudiana bwana. Sasa siku ya jana bwana, kuna moja interview ambayo ameifanya bidada the Tanzania Sweetheart, hapa anamzungumzia Wema Abraham Sepetu bwana, baada ya mechi ya Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns, aliweka wazi kusema kwamba kwanza anawapongeza Yanga juu ya ushindi na kuamini kwamba wataenda kupata ushindi huko kwa Mamelodi. Na alipoulizwa juu ya yeye kurudiana na bwana mkubwa Whozu, kiukweli aliweka wazi kusema kwamba kwa sasa hivi ni mtu ambaye hayupo sana kwenye social network, na ukweli ni kwamba kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii yeye amekuwa si mtu wa kushiriki hivi sasa kutokana na kuwa na mambo mengi sana, kwa maana ya kwamba hivi sasa hizi social network ikiwemo Instagram amekuwa ni mtu ambaye kama vile ameitupa sana, kwa maana ya kwamba sio mtu wa kufuatilia fuatilia sana. Na alisikia watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba kuna picha ambazo zinasambaa hivi sasa zikimuonesha yeye akiwa na Whozu akiwa anapata futari na kusema kwamba ile ilikuwa ni jioni katika swala zima la kufuturu, na ifahamike kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Waislamu wote huwa wanatengeneza mazingira ya kukutana sehemu fulani hivi ili kwenda kupata futari. Kwa hiyo kupata futari na mtu mkaonekana mkiwa karibu haimaanishi kwamba ndio mmesharudisha upendo, kwa maana kwamba ule ulikuwa ni ukaribu tu, kwa maana ya sisi kuwa tumepata futari, kwa maana kwamba katika swala zima la kufuturu, na kila mtu anaelewa swala la kufuturu, kwa maana kwamba Waislamu wanakuwa ni watu ambao wakifutulisha kwa maana moja au nyingine. Sasa wasanii mbalimbali huwa wanaalikwa, kwa hiyo ule mwaliko ulikuwepo wa mwanadada the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu. Sasa ilionekana wamekaa meza moja. Sasa zile picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ndizo hizo ambazo zilileta mkanganyiko, baadhi ya watu kuamini ya kwamba huenda Wema Abraham Sepetu bana na bwana mkubwa Whozu wamerudiana, japokuwa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kwenye ukurasa wake wa Instagram hakuposti chochote kuonesha kwamba wawili hawa wamerudiana. Ifahamike kwamba alifuta tu picha zote ambazo alishawahi kupiga na bwana mkubwa Whozu, na hii ni kutokana na ile siku ya happy birthday ya bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu ambayo imeripotiwa kueleza kwamba mwanadada Tunda ndo alikuwa sababu ambayo amepelekea kusababisha wawili hawa bana kuitilafiana mpaka kufikia hatua ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kupokea kipigo kutoka kwa bwana mkubwa Whozu, na taarifa zilienea kwa mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa penzi lao limevunjika. Sasa tuliona picha ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ambazo yeye mwenyewe mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuja kuzicrush na kusema kwamba ni kweli aliona picha ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii na aliyeposti ni bwana mkubwa Whozu, lakini ukweli ni kwamba yeye hajaweka wazi ya kwamba tayari ameshamsamehe Whozu au la. Ni kitu ambacho kimeendelea kuwashangaza watu wengi, kwa nini mwanadada Wema Abraham Sepetu afunguke kitu kama hiki wakati tayari viashiria vote ambavyo vinasadikika ya kwamba wawili hao walikuwa katika mahusiano na tayari wamerudisha mahusiano yao yameonekana, kwa sababu tuliona wakiwa katika meza pamoja, wakiwa na futuru pamoja, lakini vile vile baada ya hapo tuliona kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa na bwana mkubwa Whozu huku akiwa ampigana mabusu. Ni jambo ambalo limeendelea kuleta mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hii Tanzania yetu hivi sasa kwenye upande wa mziki, kwa maana kwamba baadhi ya masupastar wetu pamoja na wasanii mbalimbali wamekuwa ni watu ambao wanaendesha sana maisha yao kwa trending pamoja na kiki, kwa maana kwamba wanaamini kupitia kiki pamoja na trending mbalimbali ambazo wanafanya basi huwa wanajiongezea followers, lakini vile vile wamekuwa wakijiongezea kipato kwa namna moja au nyingine, au kutengeneza kupata zile endorsement, kwa maana kwamba kupata matangazo ili maisha yao yaende. Ndio maana wamekuwa wakiendekeza hizi trending pamoja na rumors pamoja na kiki kila siku ili ku make attention kwa baadhi ya mashabiki ambao wanawafuatilia. Kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, watu wengi wamesema kwamba wataanza kuwapuuza sasa wasanii pale ambapo wanatoa trending zao ili waweze kujipatia kipato, kwa sababu wamekuwa wakiwachanganya sana mashabiki, kwa maana kwamba wengi wanaona kwamba mara Wema amekubali kusema kwamba yuko na mahusiano na bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba amemsamehe. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu, kiukweli kimeendelea kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba hawa wasanii bana wamekuwa wakiendesha maisha yao sana kwa rumors na kutegemea hizi trending ili waweze kwenda mjini, kwa maana kwamba wanategemea sana hizi rumors ili kuweza kuongeza followers pamoja na kupata endorsement ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo amezungumza bidada the Tanzania Sweetheart, hapa anamzungumzia Wema Abraham Sepetu, kusema kwamba bado hakuweka wazi ya kwamba amemsamehe Whozu au la, Hizo tu ni picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na hata yeye pia ameziona na picha hizo ameziposti bwana mkubwa Whozu na kusema kwamba kukaa meza moja na mtu ambaye mlishahitilafiana, kwa maana kwamba kupata iftari haimaanisha kwamba tayari mmesharudisha mahusiano. Ni tukio ambalo for sure limeendelea kuwashangaza watu wengi sana, kumake headline kuamini ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuwa sio cha kweli, kwa maana kwamba hawa wasanii wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kutengeneza hizi rumors ili waweze kufuatiliwa, kwa maana kwamba kukuza hizi platform zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni maana kusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada the Tanzania Sweetheart, hapa tunazungumzia Wema Abraham Sepetu bana, ameweka wazi kusema kwamba akuamini mpaka hivi sasa bado hakuweka wazi ya kwamba kama amemsamehe Whozu au amerudiana naye, kwa maana kwamba hatujui wawili hawa wapo katika waamini wana maana gani juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Whozu anaonekana kwamba ameposti picha akiwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba kama vile tayari ameshasamehewa na mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini Wema Abraham Sepetu amekuwa ni mtu ambaye kama vile anakanusha kusema kwamba hajamsamehe Whozu, kwa maana kwamba bado hajazungumza chochote juu ya hiki. Endapo kama atazungumza lolote basi kila mtu atafahamu, lakini hivi sasa amekuwa mbali sana mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, yupo katika toba, kwa maana kwamba anaamua kuweka mbali sana mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ikileta uchonganishi sana, kwa maana kwamba huenda akaharibu somo yake bana, kitu ambacho kimezua mijadala mingi sana juu hiki ambacho kinaendelea. Nasema kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Wema Abraham Sepetu kusema kwamba bado hajaweka wazi kusema kwamba kama amemsamehe Whozu au vipi, hizo tu ni picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na hata yeye pia ameziona, japokuwa tumeona kwamba hizi picha zimepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa mkubwa Whozu. Naisa kwamba Whozu anajipendekeza au kutengeneza mazingira ya kutaka kurudiana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kinguvu, au hizi ni trending tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kama zilivyozoeleka. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Hope mmeenjoy mahali tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo zingine kazi zaidi ambazo ziko na trend hapa Bio Media. Kwa tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.